Wagwan, ladies and gentlemen, this is Sports and Banta Hub channel and we meet again. It's a beautiful Friday and here with me tuko na mzee wetu mwingine. Unaitwa nani bwana?
Abdul.
This is Abdul Razak. Huyu tumemzoea kwa screen kama kawaida.
Mimi bado ni yule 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 mmoja.
Yule yule tu. Yule mmoja eh.
Calvo, Calvins, ehe.
Na mimi wako tanijua baadaye after the show. Haya, leo tunataka kucompare like the European football to African football. Kuna nini, kuna difference gani iko kati ya European football na African football? We kama nini, tuchangamkie hii kitu, tuseme ni nini ni difference.
Okay. Asante sana. So to contribute to the mada hapo kwa the differences and some of the similarities between Africa football and the European football. So like we can say European football is more developed than the African football, or the level in which European football is right now, African football has not reached there. Like for example, tukichukua ligi kuu ya Uingereza tuilinganishe
Hiyo Premier League tu peke yake, EPL tu peke yake.
Hivyo tu Premier League tuilinganishe na some of African leagues.
Tuilete Kenya ama tuipeleke South Africa?
Tuilinganishe na kama Morocco.
Morocco, yeah.
Morocco juu tukiangalia katika hii sekta ya mchezo, Morocco karibu wamepiga hatua ingine mbele ya Ukilinganisha na some of the African teams or countries or leagues, Morocco wamepiga hatua nyingi mbele.
Wako ahead.
So ukilinganisha ligi kuu ya Morocco na ile ya Uingereza, unapata kama bado kuna tofauti. Ligi kuu ya Uingereza imekuwa sana ama it has developed much more than the Moroccan league.
African
So you find that in England we have 20 teams participating in the league, that is EPL, 20 teams participating there, and it's a competitive league.
Very much competitive.
Then In Morocco, you find the league they are having 16 teams participating in the league. So if you compare just from the team, the number of teams, you find that Morocco has lesser teams participating than England.
England.
So this tells you that the development or the management in African leagues, there are some facilities that can't manage that more number or that larger number of teams participating in the league.
That Participating, yeah.
Yeah. So this is one of the difference. Then another thing, if we compare, like you see the Premier League, England, EPL, it has 20 teams participating and they are running well, they are sponsored. They are running well. The league is sponsored. The league itself is sponsored and it's running well. So if you take that comparison with African leagues, in Kenya, the league in Kenya, there is a time when we had the, is it Sky Sport?
Yes, Sky Sport.
They wanted to sponsor Kenya, Kenyan football, and they told the FKF, that is the Federation, Football Federation of Kenya, They told them that they needed 16 teams to participate so that they can sponsor them, they can live stream their matches.
Kenyan football. Federation of Kenya. to participate in the Matches, yeah.
But now you see that already tells you that in Africa we have lesser facilities that can manage larger, that can't manage larger larger teams Participating.
Larger clubs.
Yeah. So you see, by that time Nick Mwendwa was the FKF president. So with him, he insisted that Kenya we will have 18, Of which he wanted 20, but now because of the debate there, he gave them that we will be having 18.
18 teams. 18 teams.
And the 18, the Sky Sport, they only wanted to sponsor 16. So Nick Mwendwa himself suggested that he will be sponsoring two, of which there is this club which he brought up and it's still participating, though sahi kuna venye wanadidimia, Kariobangi Sharks.
Kariobangi Sharks.
Yeah. Alizileta. So they were 6, they were 18. But now unaona hapo Kama Sky Sport ilikuwa ina sponsor 16. Sasa shida ilitokea, like there are extra two teams. So tell me, Sky Sport ikisponsor league Then tuseme kama Kogalo.
16.
Kogalo are having a game against Kariobangi Sharks.
Kariobangi Sharks.
And Sky Sport is sponsoring 16, of which Kogalo belongs to them.
16. Part,
Now they are playing against Kariobangi Sharks.
Sharks.
You find that it's difficult for Sky Sport to live stream that match. So these are some of the differences which made Sky Sport to withdraw themselves. So hiyo pia ni tofauti, inaleta tofauti kati ya ligi za Ulaya na ligi za huko Afrika. Alafu another thing is about the fan base.
The fan base, African fan base and
And the European fan base. You see, like in Europe, people dedicate themselves for their teams. They dedicate time for their teams.
Wanakuja.
Wanakuja kukuja.
Hata zile za relegation zone wakipiga mechi, They come in numbers, yeah.
Wanakuja. Lakini ukifika huko Afrika unapata, like for example, Just in Kenya tuseme, like there was a match Kogalo were playing against, is it Mara Sugar?
Kogalo wamechukua fans wote.
And the match was played in Nyayo. So in the game you will find that like the Mara fans, they were like in the whole stadium, they were like a quadruple, and then the Kogalo fans, like they have dominated there.
Wamejaza uwanja.
Unapata, Like people don't have that fan support to their teams in Africa.
To their
Though kidogo venye AFCON ilikuwa inachezwa huko Morocco, we saw some changes, like the fans walianza kujitokeza kwa wingi kuonyesha ile kwamba wanapenda mpira ya Kiafrika.
Lakini si walikuwa wanapewa free ticket ya kuingia, like kama watu washaingia, like wakiingia wachache, alafu unapata kama mechi imeanza, unapata saa wengine walikuwa kwa gate wanaingizwa tu wenyewe, nyinyi muende muone match, nyinyi muende muone game.
So this one still means that in Africa people don't have that love, that pure love for football and for their clubs.
Maybe.
Because if you have that pure love for your football club, like in England, you find some people, they spend for them for only to go and see their team play, They spend.
Playing, yes.
But in Africa, so like in that case walikuwa wanapewa free ticket.
Free ticket, waende tu waone tu game.
Like kama hapa Kenya unapata mtu hajanunua ticket, anataka kwenda kushabikia timu yake. Recently or Previously walikuwa wanavunja gate, wanaruka, sijui nini.
Like when tuliona kwa nini? Wanaruka,
So Those are some of the differences in our league.
Tear gas inaruka. Na pia in terms of play pia tumeona like African football, it's more physical. Unapata kama huku tunatumia nguvu, yani energy. It's more of energetic than tactical thing. Like unaona pata mtu mpira ni mbio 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 mbio. Like ukienda huko, like there's that tactical thing, like there's that play style that coaches put into the minds of the players so that they can win matches. And like in Africa watu tu kuna mbio mbio tu. Like tena ukipata mtu from Africa amejua like ni talent yake, ni player anapiga mpira, utaona kama ameshatafuta visa nini, wameshamfanyia kila kitu, ndio ameenda Europe. After kwenda Europe, maybe ameitwa na timu nyingine mzuri, asha change nationality.
Nationality.
Unapata kama ako ni Frenchman lakini ni Kenyan. Ukimwambia kuja ucheze home team, anasema nini? Ah ah.
Like the case of Djed Spence.
Like yeah. Spence ni Mkenya.
Yeah.
Spence ni Mkenya lakini amegeuka Kenya, ameenda kuchezea nini, England huko. Kuna huyu kijana mdogo anaitwa nani huyu? Kuna huyu Mkenya, Origi ama nani? Not Origi, si ndio?
Belgium.
Origi pia alikimbia Kenya akaenda kuchezea Belgium. Kuna wengi wametoka Kenya wameenda kuchezea hizo timu nyingine. Kama like niseme hiyo France team, French team. French team imejaza Waafrika hivi.
Almost the whole, the whole first
Almost the 75% of the first 11 ya French team ni Africa. Like sijui wanaonea African football nini, Wanaona huku maybe facilities za training, labda weather nini. Wewe unaweza sema nini, bwana Calvo, bwana?
Oh, acha sasa niongee.
Unaweza ongea.